Mbele yetu ni mchungaji Uswege Mwakisyala ambaye yeye ni askofu wa jimbo la Pwani Magharibi, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa maandalizi ya mkutano ama maadhimisho ya miaka 85 ya TAG yatakayofanyika katika viwanja vya Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Tunakwenda kuzungumza naye tuambie nini kinachofanyika hapa, lakini pia maandalizi ya mkutano huu. Karibu sana Bishop. Mtazamaji natamani kufahamu kile ambacho kinafanyika hapa, lakini pia maandalizi yakoje ya maadhimisho ya miaka 85 ya TAG. Karibu.
Ya, asante sana. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kupata neema hii. Kwa kweli, kwa umati huu ambao tumeuona leo, watu walivyokuja kwa wingi, hiyo ni dalili njema ya kwamba maadhimisho yetu yataenda kufana kwa kiwango kikubwa sana zaidi ya jinsi ambavyo tulitegemea. Ni kwamba hawa ni wahudumu wa Mungu, ni watumishi wa Mungu ambao wataenda kuhudumu katika mkutano na kabla ya mkutano. Tunaita ni wahudumu wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Wanakichukua kitabu cha Matendo ya Mitume na kukitendea kazi. Kwa ni watu ambao wamefundishwa namna ya kupeleka injili kwenye mitaa, masokoni, njia panda, mahali popote ambapo kuna kusanyiko la watu katika jiji letu la Dar es Salaam. Hao watu wataenda, lakini huduma hii ni endelevu, ni endelevu ambao itafanya kazi hata baada ya mkutano huu. Wamefundishwa namna ya kuitenda kazi ya Bwana siku zote za maisha yao, wakiwa watumishi na washirika wazuri wa kanisa letu zuri ya Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba maana mkutano huu utakuwa tarehe 8 ile wiki nzima, maadhimisho tarehe 14. Kwa hiyo hawa watu ni watu ambao wataishambulia jini, kwa sababu tuna mambo matatu. Tunamtukuza Mungu, lakini pia tunawafikia watu na Injili, lakini pia la tatu tunaridhisha vijana. Tunaridhisha vijana. Kwa hiyo kutakuwa na vijana karibu 10,000 ambao watakuwa na makongamano yao katika wiki hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa mahudhurio mazuri, na nishukuru sana kwa wakufunza. Asante sana.
Jina langu naitwa Sitini Kobo. Niko hapa kuwakilisha kitengo cha huduma ya Injili ya Matendo. Huwa tunaita ni kambi ya kitabu cha Matendo, Book of Acts. Na sisi kambi hii si kambi tu kama kambi zingine. Tunatambua kwamba sasa hivi katika kizazi hiki tulicho nacho ni kizazi ambacho kimekuwa na mambo mengi, ni tofauti na vizazi vya zamani. Kizazi hiki ni kizazi ambacho mambo yake yanakwenda haraka haraka, ni watu ambao hawana muda wa kusikiliza. Kwa hivyo na sisi tumekuja na mbinu ya jinsi ya kuwafundisha wainjilisti jinsi ambavyo wataendana na kizazi hiki, ili tutakapokwenda mitaani kuhubiri, tukisimama mahali watu waweze kutafuta hawa watu wanasema nini, hawa watu wanafanya nini. Zamani ilikuwa mtu unahubiri pale, lakini watu wanapita na mambo yao, wanafanya vitu vyao, unahubiri unamaliza, lakini hakuna mtu anayekusikiliza wala hakuna mtu anayeitikia. Sasa hivi tumekuja na mbinu ambayo tunataka tukifika mahali watu waweze kuja kututazama tunafanya nini, na wakija kututazama, injili yetu haichukui muda mrefu. Mwinjilisti akisimama akatoa ule ujumbe bora kuliko jumbe zingine zote ambazo tumesha kusikia, anatumia dakika 8 tu kuweza kutoa ujumbe ambao umejaa, kwanza kusema tatizo ni nini, tatizo tulilonalo kubwa ni dhambi. Lakini pia cha pili, lazima ujumbe huo aweze kuelezea suluhisho ya dhambi ni kitu gani. Na baada ya watu kujua suluhisho, lazima wajue wapi wakimbilie. Sasa tunawapatia fursa ya kumjia Yesu. Kwa hivyo kambi yetu ni kama ambayo tunakutana na kizazi kinachokuja. Tunataka tuwainue ili kizazi hiki kiweze kufikia jamii zao, mataifa yao na sehemu zote ulimwenguni. Na sisi kambi hii ni kama ambayo inakwenda kwa siku 5. Siku ya kwanza na ya pili tunafundisha mafundisho kama haya ambayo leo hii tumeyamaliza. Mafundisho ambayo tunawafundisha vile vya asili, ile asili ya kitabu cha Matendo. Ni mafundisho mazuri, kwa mfano ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa mfano jinsi ya kusikia sauti ya Bwana, jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo kuhani inatakiwa aende kukutana na watu ambao hawaendi kanisani. Mafundisho mengine ni kama vile kuwafikia watu ambao hawajafikiwa. Lakini pia tunafundisha mafundisho ambayo yanakwenda kimatendo sasa, jinsi ya kufanya uinjilisti mitaani, Na jinsi ya kuwakusanya watu mitaani na jinsi ya kuhubiri. Lakini yote hayo tunayafanya kwa siku 5. Kwa hiyo zile siku 2 za kwanza ni mafundisho. Zile siku 2 za pili zinazofuatia, siku ya 3 na ya 4, tunafundisha vijana ambao ni viongozi wa wale makundi. Tunafundisha yale sasa uinjilisti wa matendo, jinsi ya kukusanya watu, jinsi ya kuhubiri na mambo mengine kama hayo. Lakini ile siku ya mwisho ambayo ndio siku ya 5, huwa tunafanya sherehe. Tunawapatia haki yao. Haki yao ni diploma au shahada au certificate ya kuonyesha kwamba mmehitimu. Lakini cheti si sana sana, lakini matendo ndio ambayo tunayangalia. Lakini hata hivyo tunawatia moyo kuwapatia cheti. Lakini pamoja na cheti tunapatia pia kabrasha ambayo lina mafundisho yote ambayo tulikuwa tumeyafundisha kwa siku 5. Kwa hivyo ndiyo maono tulionayo kama kitabu cha Matendo.
Kwa majina naitwa Mchungaji Peter Mahenge, ni mratibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume tunapoelekea kwenye maadhimisho, na kama mnavyofahamu maadhimisho yetu yanaambatana na mambo matatu makubwa. Kwanza inaambatana na mkutano mkubwa wa Injili, lakini sambamba na mkutano mkubwa wa Injili, maadhimisho haya pia yatakuwa na kongamano kubwa la vijana, na tunatarajia kuwa na vijana zaidi ya 20,000 na kuendelea huko mbele. Sambamba na kongamano la vijana, tuna ile pia siku sasa ya kilele tarehe 14 mwezi wa 7 ambayo Tanzania nzima itakuwepo uwanja wa Taifa pale kwa ajili ya kumshangilia Bwana baada ya kutimiza miaka 85. Na kwa kifupi tu tunamshukuru Mungu, maandalizi yamekuwa makubwa. Mungu ambariki sana baba yetu mbeba maono, askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Yeye amekuwa na mzigo mkubwa sana kuhakikisha ya kwamba kazi hii inatendeka na mambo yanakwenda. Tulianza kwenye idara, tukaja mahali pamoja na sasa majimboni, baadaye sasa tutakuwa tunahitimisha pale kama taifa, na huko kote mambo yamefanyika vizuri. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wa TAG wote nchi nzima na popote hata ulimwenguni huko kwamba ni wakati wetu wa kumshangilia Bwana, ni wakati wetu wa kumwadhimisha Bwana. Lakini maadhimisho ya safari ni ya tofauti, maana yanaambatana na mavuno, yanaambatana na kuwaleta watu wengi kwa Yesu mtenda miujiza. Kwa ninawashukuru pia watu wa SOS ambao wanaongozwa na mwinjilisti wetu wa kimataifa Ambriza kwa namna ambavyo wameorganize haya mambo. Yaya yote uliokuwa unayaona hapa, tumekuwa na zaidi ya vijana 800 na kitu kuelekea huko juu. Hiyo yote ni kwa sababu kanisa letu chini ya baba yetu Dr. Barnabas Mtokambali lina mipango mizuri na lina ushirika mzuri na watu wa nje. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamwamini Mungu, tutamaliza kwa ushindi mkubwa.